Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98.
Oh yeah, hii ni Global TV Online, jina langu ni Romy George ambaye nakuletea update ya kila siku ambayo unataka kuijua lakini huwezi kuipata, lakini unaweza kuipata Global TV Online kwa sababu utakuwa umesubscribe na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata kila update zetu. Lakini nakusii tena kwa sababu nilikuwa nakwambia umefanya, basi sasa hivi nakwambia usubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update kuanzia sasa na siku nyingine. Niko na msanii wa Bongo Movie ambaye alianza kipaji chake muda mrefu sana, lakini kilivumbuliwa na mwimbaji mziki aliyeamua kuingia kwenye tasnia ya filamu baada ya watu kumpa comment nyingi, bwana, hizi nyimbo zako nyingi zinaendana na maisha halisi ambayo unaweza kuyafanya yayo yakawa filamu na ukaingiza kipato. Neema wa 20%. Mambo.
Safi.
Kwa nini Neema wa 20%?
Kwa sababu nilifanya movie ya 20%, so ndio ilitokea huko hilo jina.
Uko down key, shida nini? Umegombana na mpenzi wako siku ya leo?
No bana, niko sawa.
Okay.
Yeah.
Tunaweza kumove on?
Yeah.
Okay. Kipindi unashuti Neema ya 20%, inaitwaje ile movie?
Furaha iko wapi?
Furaha iko wapi? Ulikuwa na age gani?
Miaka 14.
14. Ulikuwa kwenye mahusiano kipindi hicho?
Hapana, nilikuwa nasoma.
Hapana. Okay. Nani ambaye aliweza kukuunganisha wewe na 20?
Ilitokea audition wanataka mtu anayelia. Kwa hiyo kuna dada fulani alinipeleka, kwa hiyo ndio hivyo. Nikaenda nikafanya pale, wakanipenda, hivyo nikafanya.
Ulikuwa unagubu sana, unaonekana nyumbani ulikuwa unalia sana na kuna wakasema, wewe na kipaji cha kulia lia sana.
Hapana. Mimi tu mtu akinikera, hata ukinikera hapo mimi nalia.
Nikikukera sasa hivi unalia? Kweli? Naomba basi mpenzi mtazamaji ujitahidi unipe comment, labda naweza nikapata comment ya kumkera kidogo akalia. Neema, jina lako halisi wewe ni nani?
Naitwa Asfa Omari.
Sorry?
Asfa Omari.
Hazfa Omar, mtoto wa Kiislamu. Okay.
Yeah.
Nyumbani mama akikuona unavaa nguo fupi azimkeri?
Hapendi, lakini ndio hivyo, hakuna mzazi anayependa kuona mwanae anavaa nguo fupi, kwa hiyo tuna force tu hivyo basi.
Sasa hivi una age gani?
26.
26. Uko kwenye mahusiano, right?
No, niko single.
Uko single. Tunajua una watoto wawili. JC na Jaden, eh?
Just na Javed.
Javed. Haya majina ametoa nani?
Baba watoto wangu.
Kwa nini JC?
Sio JC, Jasi.
Jasi. Kwa nini Jasi?
Sijui mwenyewe ana maana gani, lakini ndo alitoa majina.
Okay. Right now unawasiliana na 20.
Yeah, sana tunawasiliana. Yeah.
Hapa katikati 20 alikuwa anahusishwa na madawa ya kulevya hivi na vile hivi na vile. Wewe kwako ilikuwa haikusumbui maana watu walikuwa wanajua wewe ndio uko karibu na 20% kwa muda huu?
Inasumbua kwa sababu ni mtu wangu wa karibu. Tunawasiliana sana, lakini mimi sijai kuona akifanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida kwa sababu sijai kumuona. Labda kama anafanya nje.
Muonekano wake wa sasa hivi haujawahi kumshauri chochote, labda baba badilisha hivi? Naona maana mara nyingi naona ukimwandika ukimpost unamuita daddy nini. Hujawahi kumshauri labda daddy fanye hivi fanye hivi, unatakiwa ukae hivi mradi kulinda status yako fanye hivi?
Mimi namuona iko sawa. Labda ni mimi namuona iko sawa kwa sababu pia umri unaenda na maisha pia yanaenda. Hawezi kubaki pale pale.
Uliamua safari yako ya movie iendelee na sio kuisimamisha.
Yeah.
Kipindi kile unashuti Furaha Iko Wapi ulikuwa unasoma?
Sana, yani niko nasoma.
Ulifanikiwa kumaliza shule?
Yeah.
Okay. Nje ya movie unafanya nini?
Nipo mfanya biashara tu hivyo hivyo, tunahangaika hivyo hivyo.
Mzazi mwenzio Isike Samuel ambaye ni mwandaaji wa filamu. Tunaona baadhi ya filamu anakucast, lakini kuna baadhi ya filamu huwa hakucast. Labda hii wewe waga ikuumizi, kwa nini mzazi mwenzangu anicast kuweza kuingiza kipato mimi kwenye filamu zake?
Sasa siwezi kucheza movie zote, lazima na watu wengine tuwape nafasi. Ndio maana kuna nyingine unaniona, nyingine unioni.
Chanzo cha wewe na Isike kuachana ilikuwa nini?
No comment.
Labda mlikorofishana?
No comment.
Unampenda Isike bado?
No comment.
Ushawahi kumcheat?
No comment.
Anatunza watoto?
Yeah, sana.
Analipia ada?
Everything.
Isike alikuwa kwenye mahusiano na alikuwa anamposti mtu amemvalisha pete. Ilikuwa ikuumize?
Romy, no comment.
No comment manake no.
Ni kwamba siwezi kuelezea vitu kwa sababu tayari siko na huyo mtu, kwa hiyo siwezi kuongelea hivyo vitu.
Kama amemvalisha pete mwanamke, amefanya nini, siwezi kuongelea hivyo vitu.
Unataka kulia?
No, siwezi no.
Inakuumiza?
Siwezi ongelea hivyo vitu kama amemvalisha mwanamke pete, amefanyaje, kwa sababu ni maisha yake, siko nayo. Mimi naangalia pale panaponihusu.
Ukiambiwa umzungumzie LAMATA, utamzungumzia LAMATA ni mtu wa design gani?
LAMATA sijui nimueleze vipi, lakini ni mtu ambaye ananisaidia sana. Yaani sijui nieleze vipi, lakini ananisaidia sana maisha yangu. Sana. Yuko kwenye part kubwa, yani anasimama kila sehemu. Siwezi kumuelezea kwa lolote lile, ila tu ni kila kitu kwangu. Ukimtoa Mungu, mama yangu, watoto wangu, anafuata yeye.
Anacheza part kama babako.
Ni zaidi ya baba.
Babako yuko hai bado?
Yeah.
Anakukea kama mtoto wake?
Hivyo tu yani. Siwezi ongelea sana, lakini LAMATA ni mtu muhimu sana kwangu kwenye maisha yangu. Namwambiaga, hata mamangu pia alishawahi kumwambia kwamba ikitokea nimekufa basi Neema ni mwanao. Kwa hiyo hata baada ya kuachana na mzazi mwenzangu kuna vitu nilipitia vigumu sana, lakini
Pole.
yeye hakuwahi kuniacha, hakuwahi kuniacha, alinipigania.
Pole. Can I get a tissue please? Pole.
Kwa hiyo siwezi kumwongelea kwa chochote, yani siwezi. Ila ni mtu muhimu sana kwangu, nikiongea ni mtu muhimu, unaelewa. Yeah.
Tunaweza kufahamu kidogo kuhusu babako?
No, siwezi kuongelea kwa sababu siwezi tu kumwongelea, ila huko aliko Mungu aendelee kumbariki. Ila siwezi kumwongelea.
Unawasiliana naye lakini?
Ndio maana nimesema kwamba siwezi kumwongelea, lakini huko aliko Mungu aendelee kumbariki.
Wewe ni
Mimi mwanae nipo na ninakuwa na ana wajukuu pia, kama ananiona au ananisikia, ana wajukuu pia wawili.
ila wewe ni msanii na watu wangetamani kujua maisha yako.
No, no. Kuna vitu vingine vya kifamilia zaidi. So hivyo.
Nje ya Jua Kali, labda Neema anategemea kufanya filamu yake mwenyewe.
Nimeshawahi kutamani kufanya hivyo, lakini bado wakati haujafikia. Ikifikia mtaona.
Nje ya uigizaji una kipaji gani kingine?
Hapana, kwa kweli. Ni hicho tu Mungu ambacho amenibariki.
Unapenda kupika?
Napika ya, kwa nini sipiki? Napika.
Ukishinda nyumbani, unafanya nini?
Niko tu na watoto wangu. Nafanya kile kitu ambacho mama anatakiwa kufanya kwa watoto wake.
As a wife material, as a mother, as a what?
Vyote. So pia nimeshaishi na mtu kwa vyote. Mama unajua anakiwa nyumbani, watoto wanatakiwa wale, kufuliwe. Kila kitu nisimamie.
Baada ya kuachana na Isike, labda ulipata mtu akasema, bwana Neema, mimi nataka kulea watoto wako, nitakuwa na play part kama mzazi.
Hapana.
Kuna story ambayo nazisikia, kuna mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ni mtu mkubwa tu. Labda tungetamani kujua.
Siko kwenye mahusiano yoyote hilo, mimi nimeshakwambia mimi niko single, niko nalea watoto wangu. Nasubiri Mungu akinijalia. Basi mtaona, mapenzi unajua yajifiche. Kwa siku nikiwa kwenye mahusiano mtaona mwanaume wangu.
Ila macho yako yanaonyesha kama unampenda. Unatamani, okay, Jasi alishai kukuuliza chochote kuhusiana na Isike, baba yuko wapi, kikakuumiza?
Kila siku.
Kitu gani ambacho Jasi alishai kukuambia kuhusu babake mpaka kikakuuliza?
Jasi ni mtu ambaye yeye ndiye anatamani kwanza kuwa na babake karibu.
Ndo mkubwa, right?
Na pia ni mtu ambaye anamuulizia sana babake. Ni mtu ambaye anatamani kuishi na baba yake. Lakini hiyo nafasi pia hajaipata.
Alishai kukuambia kitu gani kikakuuliza?
Baba yuko wapi? Baba atakuja kunichukua eh. Hivyo unajua kuna vitu vingine anakuuliza vinaumiza, lakini Huwezi fanya chochote kwa sababu tayari sio wa kwangu tena. Unajua yule ni mtu mwingine, ni ana mwanamke mwingine, ana mahusiano mengine. Mimi ni mzazi tu, tunalea watoto, kwa hiyo siwezi sema kama nampenda au simpendi. Na maana kama ningekuwa simpendi nisingezaa naye watoto. Nimemzalia watoto wawili. Kipengele hicho unajua. Watoto wawili. So Mungu akinibariki nikapata mwanaume ambaye atapenda watoto wangu, basi nitaolewa naye ataendelea na maisha yake. Na yeye Mungu alimbariki akapata mwanamke akamchumbia, sijui kinachoendelea kwa mahusiano yake, lakini Mungu ambariki huko aliko.
Ikitokea leo amekwambia nataka turudishe mapenzi yetu tulee familia, uko tayari?
Mimi kwa sasa, mimi na yeye lazima bado, lazima tupeane muda, miaka 3 bado ni midogo. Kwa sababu umri wangu na kwake uko sawa kidogo, kwa hiyo yeye bado ni kijana, mimi bado ni kijana. Tutarudi, tutaishi wote, yatatokea yale yale ambayo tumeyakimbia mwanzo. Kwa hiyo lazima kila mmoja amalize mambo yake nje. Tumeamua kukaa kulea watoto hata kama wakiwa na miaka 10, lakini si ni wazazi. Yeah, tutarudi.
Mambo gani ambayo mliyakimbia mwanzo?
No, hivyo ni vitu vingine tu private bana. Katika mahusiano kuna mambo mengi sana Romi. So wewe na uko kwenye mahusiano, najua unayapitia.
Ushawahi kufumaniwa na mpenzi wako yoyote?
Sijai kufumaniwa kwa kweli, sijai kufumaniwa.
Ushawahi kumfumania mpenzi wako yoyote?
Message labda, lakini kumfumania hivi, lakini na moyo mdogo sana, naweza nikafa.
Siku ile mfumania Isike ulifanyaje hiyo message yake?
Sike huwa ni mstaarabu sana. Kwa hiyo alipoona niliona message ya dada fulani hivi.
Ah, kumbe ni Isike.
Kipindi hakijaisha Romi.
Okay, alivyoona message?
Niliona tu message hivyo, lakini ni mstaarabu, alimaliza kiutu uzima zaidi. So mimi nilionaga tu hivi, sijai kumfumania mwanamke message tena ya mwanamke zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, basi nategemea kwenye akaunti ya Neema ama Sophie ambaye siku hizi anajiita Sophie wa Jua Kali na akaunti ya Isike, maswali yatakuwa ni mengi. Kwa nini msirudiane, mtengeneze familia, familia? Unajua maana mimi kwa binafsi yangu naamini kwamba familia ni baba, mama na watoto, na watoto wanapokuwa different na wazazi inakuwa sio nzuri. Ni vyema ni familia watu waungane tena na waweze kurudisha majeshi kuweza kulea watoto wao. Narudia tena, ikitokea amekuomba tulee watoto,
Romi bana, mimi sitaki bana. Sitaki bana mimi maswali yako.
ila wewe mwenyewe unatamani mlee watoto wenu kwa pamoja.
Romi mimi sitaki, nishamaliza, siwezi tena jibu. Umeng'ang'ania Isike, Isike nini? Nishakujibu tayari.
Sophie wa Jua Kali, sini gani ambayo inakuliza sana kwenye Jua Kali?
Na sina ambayo inaniliza, ni sina ambayo nilipata kazi kwa ile nipo. Siku ya kwanza tu nimemaliza kazi, nikamwambia ili nipone, naomba hela ya nauli. Akaniambia sasa mimi nitakupaje hela wakati ndo mwisho wa mwezi bado. Kwa hiyo inabidi wewe ujihudumie na nauli mpaka mwisho wa mwezi. Kwa mimi nikatoka nikamfuata Idi ambaye ni Uncle Zumo kwenye tamthilia ya Jua Kali. Idi akaniambia sawa, mimi ninayo 20,000 lakini huwezi kutoa kitu mpaka upate kitu. Kwa hiyo lazima tulale ili nikupe 20,000 na utafute sehemu. Ya wewe, yani mimi ndo nitafute sehemu ya kulala. Mimi sikuwa na jinsi, ikabidi sasa nimlete ndani kwetu ambapo ni chumba kimoja na mamangu ni mgonjwa. Nimemleta kamaliza, afu eti ananiambia ananipa hela ambayo tulikuwa hatujakubaliana. Afu nimelala naye na mama yupo. Kwa hiyo kwa maisha ya kibinadamu kiukweli ni ngumu. Alafu akiwa anatoka anakutana na mdogo wangu Kitundu, kwamba akatoka kula mzigo alafu mama yupo, alafu ndo hivyo. Kwa hiyo watu wasiache kuangalia Jua Kali. Jua ni kali sana, wasiache kuangalia kwa kweli.
Mwanaume gani wa industry anakuinspire?
Anaitwa nani huyu kaka? Romy Jons na nanili Quick Luck.
Ni mtu gani ambaye ushawahi kutembea Instagram ukasema anakuinspire alivyo gentleman, alivyo dress code zake?
Mwanaume
Unasema yes, ambao unasema huyu anajua kujidress, anajua kujiweka smart.
Sam Misago.
Inaweza kuwa ni mmoja miongoni mwa watu ambao ni crush wako.
Kwa hivyo Naomba tuishie hapo kwa kweli. Ile umeniambia nichague, nimekuambia Sam Misago. Sasa unataka nini kingine?
Maana swali langu ilikuwa ni mtu gani ambaye crush wako? Ukaniambia, nikatamani kujua kama yuko kwenye industry ya Bongo Movie, ukamkwepesha. Kwa nikatamani kujua kama ni nje labda Bongo Movie. Ni nani? Sam Misago, wherever you are, Neema anakukubali the way you do kazi zako unavyo. Sasa hivi unajua kwamba
Anatangaza vizuri. Mimi napenda mwanaume akiwa na sauti nzuri.
sasa hivi amestaafu utangazaji.
Sikiza, mimi napenda mwanaume yoyote. Kwanza mimi watangazaji wengi ni washikaji zangu wengi. Kwa hiyo yani mimi anatangaza tofauti na watu wengine. Yeah, so yuko, lakini sio kwamba nampenda, hapana, hapana, na mwanamke wake. Sijawahi kuwa na mahusiano naye. So ila tu napenda the way anavyoongea.
Hemedi, Yusuf Mlela, Romy Jons, Quick Rocka. Chagua mmoja.
Sasa hapo utanigombanisha jamani. Hapana. Sababu wote ni watu ambao nimefanya nao kazi, so siwezi.
Young Dee, Diamond, Dogo Janja, yeah, hao mmoja.
Young Dee.
Wema Sepetu, Irene Uwoya, Kajala Masanja, Dorah, Lamata.
LAMATA.
Paula na Sonia ni watu ambao mama zao ni marafiki zako sana, ni madada zako pia. Unaweza kuwashauri nini wale watoto? Actually sasa hivi Paula ni mtu ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa mambo yake tofauti, labda watu wanasema kwa anapiga sana picha badala ya ku focus kwenye elimu. Alikuwa alifeli kidogo hapo, lakini tumeona sasa hivi kafaulu na aliandika message kubwa sana kwa mama yake. Una nini cha kuwashauri hao watoto?
Siwezi kuwashauri kitu chochote. Kwa sababu naweza nikaongea kitu, mimi nina watoto pia. Siwezi kushauri. Kila mmoja anamlea mtoto wake vile anavyojisikia yeye. Kwa hiyo siwezi sema chochote. Mimi naona wako sawa. Basi.
Bana, tulikuwa na Neema ambaye ameweza kukuambia yale unayotamani kujua, lakini ameweza kukutajia hata wale crush wake anaowakubali kwenye industry hii ambayo tupo sisi, Bongo Movie, muziki, watangazaji. Ila tunakushukuru Neema kwa muda wako sana na Mungu akubariki.
Thank you so much, Ronnie.
Endelea kufanya kazi, unajua kuigiza, unafanya kazi nzuri sana.
Thank you.
Hope utaingia kwenye awards mbeleni huko na zaidi utakuja kufanya vizuri na kuiwakilisha Tanzania.
Thank you.
Asante kwa kuwa na sisi Global TV Online. Jina langu ni Romy Joyce, my behind the camera ni perfect. Usisahau kusubscribe na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata kila update ambayo unaipata kuanzia sasa na siku nyingine. Hala.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.